Na sisi hapa ndo tulipozaliwa na hapa ndo tulipokulia na hapa ndo tunapoishi. Kama mnatutoa hapa, sisi hatujakataa, lakini mtutoe kisheria. Lakini sio mnavyokuja nyie kwa nguvu eti mtutoe, eti ondokeni ondokeni, mnatutisha. Mzungu anakuja na mabunduki anatishia watu. Ukiongea ukijitetea tayari ni kosa, unapelekwa polisi, unaenda kufungwa. Hivi kweli jamani ni haki? Ni haki hiyo? Jamani hatutendewi haki. Kitomondo tumechoka. Sijawahi kusimama hata siku moja kuongea hivi, lakini leo naongea kwa uchungu. Tumechoka Kitomondo kunyanyaswa. Jamani tumechoka. Juzi amepita hapa Skanda na kikosi chake watu wapo 8. Yeye katangulia mbele. Mimi bahati nzuri nimetoka zangu shamba ile ninaingia ndani namuona Skanda na watu wake. Wameshika bunduki utafikiri kuna vita. Eti wanakuja kwa wananchi. Ukiangalia huyo anayeongea jeuri ni askari ameshika bunduki, anasema yani watu wameachiwa mashamba, wanalima, wanakula, wanashiba, wameachiwa maeneo, wanaishi, lakini wanaleta jeuri. Mwenye eneo hata hawamthamini. Eti mwenye eneo ni Skanda, wakati Skanda nimemuona juzi tu na watoto wangu wote wanne nishawazaa. Nimemuona juzi, eti yeye ndo mwenyeji kuliko mimi. Tangia enzi hiyo nipo hapa, yeye nimemuona juzi, sijui ana miaka 2 sijui 3. Yeye ndo anajiona ndo mwenyeji, sisi tuliokuja zamani ndo wageni. Malize sote watuchomee nyumba ndani moto, tukiwa ndani ndo tutaondoka tuteketeze, lakini hivi hivi hatuondoki. Asanteni sana. Huyo Mama Samia huyo ndo nalia naye sana, huyo Mama Samia. Kwani na maana sisi hatusikii au? Hatusikii, tunahangaika. Naumia sana mimi, naumia. Mimi nitaenda wapi jamani? Sisi tutaenda wapi? Tunanyanyasa sisi, tutaenda wapi? Na hapa Mama Samia tusikilize jamani, tuangalie kwa jicho la pili jamani, tunaomba. Tumechoka jamani, tumechoka.
Misukosuko hii hata Mjerumani hajafanya, hata Mwingereza hakufanya, hata Nyerere hakufanya. Lakini sasa hivi kila unapogusa mti pa mwekezaji, unapanda mahindi yanakuja kung'olewa pa mwekezaji. Sawa. Sasa sisi raia bora tungepewa, tutengewe eneo letu, nyinyi mkae upande huu, mwekezaji akae upande huu, lakini tunavurugwa tu. Sasa hivi ndo washapanda mawe mwezi wa 8 huu, mwezi wa 9 tunataka tulime. Yale mawe tunayafanyaje?
Kwa kweli jina langu ninaitwa Lucia Simon Mbona. Kwa kweli hili jambo linanisikitisha na linakera na linauma. Yaani ninalia. Huyu mama ameongea hapa, kwa kweli nimelia. Na bado ninalia, moyo wangu unalia. Kwa sababu sisi ni Watanzania, lakini tunaishi katika Tanzania yetu kama sisi sio Watanzania. Sisi ni wakimbizi. Yaani wanayekuja wageni ndio wanaonekana ndio wenyeji. Lakini sisi Watanzania tunaonekana ni wageni.
Ili eneo linasemekana ni la mwekezaji, lakini kabla ya mwekezaji ni sisi raia ambao ndio wenye eneo letu. Na ukitaka kujua hilo, mpaka hivi sasa hivi ile eneo ni bado letu sisi raia, kwa sababu kuu ni moja. Chanzo cha mwekezaji kupewa hili eneo baada ya kupita operation Pwani, wazazi wetu wamehamishwa hapa. Bwana Mzuri anajua, kwa sababu sisi wazazi wetu, mimi na Bwana Mzuri ni sisi familia moja, tunajua. Wazazi wetu wakati sisi hatujazaliwa, wazazi walivyohama, ndio ilifika kipindi wananchi kupelekwa katika mambo ya jamaa, ndio hapa alikuja kupewa mwekezaji. Na alipopewa mwekezaji huyo Jeneta, tayari baada ya kushindikana kuendeleza, na tena ndio maana Jeneta kati yupo hapa hakuwafukuza wananchi wote, mashahidi ambao walikuwepo kipindi cha nyuma. Walikuwa tunaendelea kulima kama kawaida na hao wanaendelea kufanya mambo yao kama kawaida, kwa sababu kubwa hakuna mwananchi aliyolipwa katika hili eneo.
Alikuwa anafanya nini na alikuwa hadi mwaka gani?
Kipindi hicho umeona, kipindi hicho huyo Jeneta alikuwa yeye anawekeza katika masuala mazima ya ufugaji hapa katika hili eneo.
Wenzetu limeni, lakini hapa kweli sehemu ya mwekezaji. Lakini toka miaka hiyo sisi tumekuja toka Nyerere, utawala wa Nyerere umetukutia hapa, utawala wa Mwinyi umetukutia hapa. Haya, utawala wa huyu nani Mkapa umetukutia hapa, paka anakuja Kikwete. Na usumbufu huu hatujawahi kuona. Lakini cha kushangaza, toka 2006 mimi niko huko juu, nikasema hapa kwa sababu ndugu wangu alitaka kufa maji, nikapandisha kule juu eneo siri hili, nikaenda kukata tena msitu.
Cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinajikita kusikiliza kero za wananchi na kuzisemea. Yaani chama cha ACT ni sauti ya umma. Na ndio maana utaona mimi Ndolezi Petro, waziri wa kivuli wa sekta ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, nimefika kwenu leo hii hapa Kitomondo. Ni kazi ya nini? Ya ACT Wazalendo kuzisikia kero na kuzisemea kero zao. Sasa kwa kweli mimi nimewasikiliza na nimepokea kwa uzito mkubwa sana, na nimeongea kwa uchungu.
Ni kwangu wananipandia mawe. Nikamuuliza mwenyekiti wangu, mwenyekiti, wewe huyu anayepanda mawe nani? Kijibu sikupata. Mwanielewa? Kaona hii shida. Mwenyekiti anasema Kindimo anatambua. Kaona hapana. Mimi siongei mengi sana, lakini hapa ubabaishaji uko kwenye kata na nitatoa vielelezo. Siongei mengi sana, nikiongea mengi sana nitalia. Vielelezo vyangu hivi vya mateso, mheshimiwa. Hivyo ndio mateso ninayopata mimi katika Kitomondo.
Na nitume ujumbe, nitumie fursa hii kutuma ujumbe kwa jeshi la polisi, liache mara moja kufanya kazi ya kutumika.
Sawa. Sawa. Na hilo ndio kazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.